Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongozwa kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.
Kama kawaida basi Top 5 Media kukujuza habari za michezo, siasa, burudani, na leo tupo katika upande wa michezo, na tukiongelea michezo basi tunaenda kuangalia ule mchezo kati ya timu ya soka ya Tanzania Bara dhidi ya Sudani. Ikumbuke kwamba timu ya soka ya Tanzania Bara ishacheza mchezo na Kenya ikapoteza, ishacheza mchezo na Zanzibar ikashinda. Kwa hiyo timu ya soka ya Zanzibar imejivunia pointi 3 na kuifanya timu hiyo kuwa na alama 3, ambapo alama hizo zinawafanya kuwa nafasi ya pili, huku nafasi ya kwanza ikiwa inakamatwa na Kenya, ambapo Kenya wana pointi 9 baada ya kuwafunga Zanzibari leo. Na ikumbuke kwamba katika hatua hiyo ya makundi zinapita timu mbili katika kundi B na kundi A, huku timu ya soka ya Tanzania inatazamiwa kucheza mchezo dhidi ya Sudani, ambao Sudani wao wana pointi 1. Kwa hiyo Sudani wakishinda watakuwa na pointi 4, huku Tanzania wakishinda watakuwa na pointi 6. Kwa hiyo timu ya soka ya Tanzania inahitaji ipate ushindi wa aina yoyote ili kuweza kufuzu ama kudraw ili kuweza kufuzu hatua ya nusu fainali ya CECAFA Senior Challenge kwa mwaka 2019. Na Top 5 Media tumeamua tukuletee kikosi cha timu ya soka cha Tanzania ambacho kitaanza dhidi ya kikosi cha timu ya Sudani. Basi hii ndio first 11 ya Tanzania, ambapo kama kawaida golikipa namba 1 ni Aishi Manula, huku namba 2 akicheza ni Mwaita Gereza. Na kwa upande wa fullback namba 3 basi leo ameanza Gadiel Michael, huku namba 4 na 5 akicheza Bakari Mwamnyeto na Kevin Yondani. Huku namba 6 ikiwa ni Jonas Mkude, namba 7 akiwa ni Miraji Athman, namba 8 ni Mzamiru Yasin. Namba 9 ni Ditram Nchimbi, namba 10 ni Hassan Dilunga, huku Eleuterio Pepo akicheza namba 11. Na kwa upande wa sabu ama wachezaji wa akiba basi kuna Metacha Mnata, kuna David Mapigano, kuna Nixon Kibabage, kuna Bakari Majogoro, kuna Lucas Kikoti, kuna Paulo Nonga, kuna Cleophas Mkandala, kuna Juma Abduli na kuna Mohamed Hussein. Ukumbuke kikosi hiko kwamba kimepangwa na kocha mkuu wa timu ya Kilimanjaro Heroes au Kilimanjaro Stars ambaye ni Juma Mgunda. Asante kwa kusikiliza channel yetu, tunaomba usubscribe pia udondoshe komenti zako kuhusiana na kikosi cha Kilimanjaro ambacho kitacheza dhidi ya Sudani. Asante sana.
Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongozwa kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.